Sawa? Lakini Simba umlaumu, hana kikosiko.
Cha kufika robo finali.
Hana kikosiko, hana. Hana kikosiko.
Bwana, tumalizie bwana. Tunakwenda kufunga weekend hii na Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Azam FC na Simba Sports Club. Tunautazama kwanza kwa huu mchezo, unautazama ni kama mchezo ambao unaweza ukawa ni advantage kwa Simba ama unampa advantage Azam FC dhidi ya mnyama Simba.
Siku zote mechi ya Simba na Azam mimi nakuwa siielewi. Siku zote. Yaani inakuwa ni out of my matarajio yangu nasema, yani inakuwa hivyo. Yaani mechi nzuri inakuwa Azam akichezaga na Yanga. Ndio unaweza ukakaa ukafanya analysis na ikaenda hivyo unavyotaka wewe kutokana na ubora. Yaani unaweza kwenda kuona viwango vya wachezaji wa Azam katika level ambayo wewe unaifikiria. Lakini wanapokutana na Simba sijui wote wawili waga wanakuwa wanani surprise siku zote ambazo nilikuwa ninawaangalia. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tu atakayeamka vizuri ndo atapata matokeo. Yaani nikianza kuchambua nitakuwa muongo. Lakini ikiwa mechi ya Yanga na Azam, ukianza kumzungumzia Msindo utamzungumzia kwa sababu utakuwa unamzungumzia katika level ambayo anakuwa ana perform. The same to Faisal, the same to Himid Mao, utazungumza ukifika pale utaangalia. Lakini ni general kama Azam wanakuwa katika ubora wao, wanakuwa wako very serious. Simba bado hana kikosi cha kubattle na Azam.
Simba?
Hana bado kikosi cha kubattle na Azam. Kama Azam wanaingia na mameno, anataka matokeo, hata wacheze mechi tano zozote atafungwa Simba kwa saizi. Hiyo ni ukweli ambao upo. Ni kama hivyo leo Simba na Yanga hata wacheze mechi tano Simba atafungwa tu. Sio kwa maana ni ubora ambao umetengeneza, ni quality mbili tofauti. Simba wana Faisal, Simba wana nani, Simba hawana Msindo, Simba hawana wachezaji hao. Kwa hiyo kama Azam anakuwa anaamka na mpira ni mchezo wa sayansi, mchezo wa namba. Ila kwa sababu mechi yao inakuwa itabiriki, lolote linaweza lika.
Ikatokea. Lakini guarantee unampa nani? Simba ndo kuondoka na alama tatu au Yanga?
Ndio maana nikasemaje? Ingekuwa mechi ya Yanga na Azam ningekuwa na uwezo wa kufanya analysis ambayo ingenipelekea kujua nani anashinda, kwa sababu ningekuwa nina tathmini nikilinganisha viwango halisi vya hizo timu. Lakini Simba akicheza na Azam, wakati mwingine Azam anakuwa anatu surprise. Yaani kuna makosa ambayo Azam wanayafanya kucheza na Simba, huwezi ukaona kwa mechi nyingine yoyote. Si unanielewa? Sasa pengine mchezo wanakuwa wanachukulia sio serious. Kwa hiyo unaweza ukasema leo kwamba Azam sio na Kitambala, sio na nani nani, lakini kwa mechi ya Simba uone iko ambacho unachokizungumza wewe. Kwa hiyo ni ngumu. Ndio nikasemaje, atakayeamka vizuri atapata matokeo.
Atakayeamka vizuri kwa mapungufu ambayo unaona ya Azam, takriban michezo minne wametoa sare ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio atapata matokeo.
Huoni kama nafasi yao dhidi ya Simba Sports Club inakuwa finyu?
Unajua kwamba siku zote mchezaji mkubwa anakuwa anahamasika kwenye mechi kubwa. Unanifahamu? Yaani leo hii Faisal labda au Msindo utakayemwona kwa mechi ya Simba na Yanga, wakati mwingine usimuone kama anakosa ile tunasema ile pushing factor ya nje kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji na timu nyingine. Ndio hata Yanga unataka kuniambia Yanga ambayo imecheza kwenye ligi na kwenye mechi ya kimataifa ni vitu viwili tofauti, hata intensity yake kujitoa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuona ametoka sare na JKT au na timu gani, lakini ikaja mechi ya Simba ukawa na kichwa tofauti sana. Naamini kwamba ni mechi kubwa na ndio ambayo inawafanya wao wenyewe waendelee kuwa wakubwa. Yaani leo hii ukimfunga leo hii, ukimfunga leo JKT, ukimfunga leo Fountain Gate, ukimfunga leo Pamba, bado haikutoshi uonekane miongoni mwa timu kubwa Tanzania. Lakini kama utamfunga Simba, utamfunga Yanga, utamfunga Singida, tayari watu wataanza kukubadilisha wewe kuona ni timu kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine hizi mechi kubwa zinakuwa zinafanya wachezaji wanakuwa wana self motivation. Yaani mtu anahamasika yeye mwenyewe hata kabla ya mwalimu kwamba anakwenda kucheza na Simba. Simba ni bingwa mara nyingi na nini. Kwa hiyo hizo mechi zinakuwa kidogo zina ladha na hata namna yake inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo matokeo ya nyuma wakati mwingine yanakuwa hayana maana zaidi kwenye mechi ya Simba na Yanga na timu zingine kubwa.
Ni wakati sahihi kwa Mtanzania Seleman Matola kuaminiwa na kupewa timu ya klabu ya soka ya Simba kwa namna ambavyo unatazama
Kwani ni mara ya kwanza Matola kupewa timu na akiwa nini kama ni career coach?
akiwa kama kocha mkuu. Yaani Simba wamwamini Seleman Matola kumpa timu kama kocha mkuu.
Na nafikiri mtu pekee mwenye jibu sahihi ni Simba, kwa sababu Matola ameshakuwa ni kocha msaidizi au kocha wa muda zaidi ya mara 5. Sawa, anaachiwa timu, anakuja mwalimu mwingine. Kwa hiyo hata wenyewe maana yake hawamwamini. Si unanielewa? Maana yake Simba wenyewe hawamwamini. Na kwa nini hawamwamini? Wao ndo wanajua kuliko sisi.
Lakini mashabiki jana tumewasikia wakiwa naimba.
Mashabiki sio viongozi wa hizi timu. Kuna kipindi nilimsikia mtu mmoja akaa anasemaje?
Simba na Yanga wakati mwingine wanakuwa na jeuri ya kufukuza walimu kwa sababu wanajua wanashindaje. Kuna mtu nilishakusikia akizungumza kama hicho kwamba Simba na Yanga anaweza hata akachukua ubingwa. Yanga wamechukua ubingwa ule na yule nini Omudi, sio Omudi, lakini si walimfukuza, ilikuwa ni rahisi. Kwa hiyo akasema Simba na Yanga wakati mwingine wao wenyewe wanajua wanavyoshindaga hizi mechi. Kwa hiyo ndio nikasema hata jana ukianza kutafsiri kwamba Matola alikuwa bora, mimi nakataa kwa sababu jana aliyokuwa bora alikuwa ni mwamuzi. Kwa hiyo nafikiri bado hatoshi kuweza kuachua timu. Lakini pia kama unakuwa ni sehemu ya timu alafu timu haifanyi vizuri na wewe upo kwenye hiyo timu, alafu anapoondoka mwalimu mkuu kama timu inachangamka, maana yake wewe pia tukuangalie kwa jicho la pili. Maoni yangu mimi
Matola naye pia achunguzwe.
kwa jicho la pili kwamba sasa kama akiondoka kocha mkuu tu, ukiachiwa wewe timu kidogo, timu sio vizuri, inachangamka. Sasa kwa nini huo uchangamfu usiwepo wakati kocha mkuu yupo? Maana au mantiki ya kukuachia wewe timu na kocha mwingine, tunaamini kwamba wewe unaijua timu na unawajua wachezaji wengi wa Kitanzania na wengine ambao wako pale na umecheza kwenye hiyo timu, uweze kuwa msaada kwa mwalimu anayekuja ili kuweza kuvuka vigingi na kuweza kufika mbali. Hasa kama akija mwalimu mpya mambo hayabadiliki, alafu akiondoka kuna uchangamfu, maana yake nayo pia ni tatizo. Yaani hiyo ni simple tu research ambayo ukaifanya ukapata majibu.
Kwa hiyo kiufupi ni Matola hastahili kuwa kocha mkuu wa Simba au hafai kuwa kocha mkuu wa Simba.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo. Sijaongea neno, nimesemaje? Wanaojua kwamba anafaa au hafai ni wale wanaomuweka.
Ni Simba wenyewe.
Sababu kama wangejua anafaa, kwa nini walimchukua Pantev tena kwa haraka? Si alikuwa yuko pale na Fadlu. Fadlu aliondoka. Kama walijua anafaa na wanamwamini, palikuwa pana haja gani ya kuingia gharama nyingine ambayo tena zimeweza kutokea tena ikitokea hiki? Lakini pia hata statement yao baada ya kumuondoa Pantev, wamesema wako mbioni kutafuta sasa tena utokea anafaa.
Kocha.
Kwa hiyo hawajamuona kama yupo. So umeona yupo. Kwa hiyo wao wenyewe hawamwamini. Sasa kama hawamwamini, mimi nikimwamini nitakuwa nakosea. Wao wenyewe hawamwamini.
Shukrani sana kaka.
Nakushukuru pia.
Asante. Baada ya kufunga kuna namna ambapo alionekana kama akiwa analia, haamini ya kile kitu ambacho kimetokea hapo jana.
Mimi binafsi ninakubali ni miongoni mwa vijana ambao wana vipaji vikubwa vya mpira. Wote hao wakina Yakubu, wakina Mligo, wakina Wilson Nangu, wakina huyo Abraham Morris, na wakina Chasambi, ni vijana ambao wana talents kubwa. Ni vijana ambao wanatakiwa kuendelea kukuzwa ili baadaye waweze kumaintain performance walizonazo na kuja kusaidia taifa. Lakini sio vijana ambao kwenda kuwatumia leo. Yaani leo hii huwezi ukaamka ukasema nakwenda klabu bingwa ndio unawataja hao wachezaji. Huwezi kufanikiwa. Kwa sababu ni vijana wadogo, they need to be much more experienced kwenye kucheza. Ni kama ambapo umeona Yanga wamechukua vijana wengi kwa kina Casemiro, si nani wako ndani mwe. Maana unawatumia ili wapate experience. Yaani leo hii inatakiwa unakuwa na mtu kama Mpanzu yupo kwenye kiwango, unakuwa pengine mtu kama Saido au Chama au Okwi, natoa watu ambao walikuwa wanafanya vizuri, alafu unakuwa una Morris Abraham pembeni. Kwa hiyo unampa dakika 10, 15, usimpe pressure. Sasa ukiwa unafika hatua ndio anakuwa star wa timu, maana timu imeishiwa.
Kwa maana hiyo tuseme Simba imeishiwa sasa.
Yaani maana sasa ndio, yani ndio superstar wa timu, maana yake hapo kuna changamoto. Yaani leo unakaa unakwenda klabu bingwa unabeki Mligo.
Eh?
Yaani ndio panga pangua. Hapana. Inatakiwa unakuwa na Mohamed Hussein yuko, alafu unakuwa na Mligo. Unakuwa na Chemalon, unakuwa na Nangu. Kijana anakuja anapita mule, anakuja kujifunza, kuja kukaa baadaye. Kwa hiyo ni vijana wazuri ambao wanahitaji muda. Lakini sasa tukianza kuwalazimia, yaani kuwakompea, tunakosea sana. Unakuwa na Aishi Manula golini, unakuwa na Yakubu. Kwa sababu Yakubu afikie hata kiwango cha Ali Salim.
Yakubu?
Mimi nakwambia kweli, afikii kiwango cha Ali Salim. Ila kwa sababu ndio mpira wetu uko hivyo unavyoenda.
Trending kidogo, mtu anaweza.
Kidogo na watu wanaamua tu, mtu anaweza kukaa kwa sana na mtu akasema wewe utacheza mpira na kweli uchezi. Sababu nikwambia leo hii kwa nini Ali Salim leo hayuko Simba?
Wenyewe wanasema kiwango kilikuwa kimeshuka.
Wewe unaamini hiyo kitu? Kiwango kimeshuka? Hakuna kitu kama hicho.
Lakini ukimchukua
Yaani leo ukiangalia kazi ambayo alikuwa anafanya Ali Salim na huyu.
Dar es Salaam alikuwa anafanya kazi kubwa.
Sasa ndio kwa nini watu wanaanza wakaamua kupoteza au kurudisha. Huyu kijana bado anahitaji muda mwingi wa kujifunza.
Lakini ametoka JKT national team na kesho anza kutamka asubuhi unaambiwa watu wanaanza kusema Tanzania 1. It's possible.
Wameshaanza, sio kesho.
Sasa nachokwambia.
Wanamuita Tanzania wao.
Yale magoli ambayo amefungwa kule na ile mechi ya dhidi ya Stade Malien, kipa mzuri umfunge magoli yote mawili.
Yeah. Eh?
Na mimi nakwambia
Yale magoli ambayo amefungwa Yakubu Suleiman.
kipa mzuri mfunge. Anahitaji kukua. Lakini sisi akishafika tukio anataka, yani anaanza darasa kwanza, kesho anataka form 6 amalize. Au chuo. Haiwezekani. Mpira una njia zake unakwenda.
Tuzungumzie performance amba dakika 5 ambazo ameingia Mohamed Bajaber. Anaingia, anakutana na pasi nzuri baada ya kumchambua goalkeeper Steven Desse Mukwala.
Sema anakutana na boko la mlinzi wa Tanzania wa Mbeya City, sio pasi. Boko.
Ile simuona movement ambayo ameifanya Steven Desse Mukwala.
Ilianzia huo mpira aliotoa.
Pasi simetoka, imepigwa pasi ya pembeni. Mukwala akaenda akakimbia nayo kwenye ile movement, Aliipiga ile pasi, pasi imeanza kutoka kwa Morris.
Pigwa pasi na nani? Alipigwa nani? Sio Morris.
Akaizungusha kwenda kwa
Mlinzi wa Mbeya City kajichanganya. Badala ya kumrudishia mpira golikipa akapiga pasi katikati, anakutana nayo Mukwala. Kipa anakuja, anamchambua, anapiga pasi. Kijana Bajaber akiwa yuko peke yake ndo ameingia kiwanjani. Hana pressure yoyote, anafunga.
Lakini si unaona amekimbia.
Ndio nasema anafunga. Yaani kwa pale ambapo alikopata ule mpira, hata wewe ungefunga, hata mimi ningefunga. Hiyo sio issue. Lakini cha msingi alikuwa kwenye right place, akaona goli, akafunga. Sawa? Ilikuwa ni receiving nzuri, akainua macho, akafunga. Kwa ni goli zuri. Na kuzingatia kwamba ilikuwa ni mechi yake ya kwanza. Sasa yanayoendelea badala ya hapo ndio sasa ndio haya ambayo mimi nakuwa siyaelewagi yani.
Eh?
Unaelewa? Yaani ambayo baada ya hapo sasa, kwa sababu from there hakufanya kitu kingine cha tofauti mpaka mpira umekwisha. Lakini leo hii ndio talking of the town. Na kesho mtasema Bajaber ni bora kuliko hata Aziz Ki aliondoka. Tomorrow tu mtazungumza. Si tuko hapa? Nipe siku mbili tu. Sasa hapa mnakuwa muwasaidii, mnakuwa mnawaharibu. Kwa hiyo hakuna kitu cha ajabu. Kubwa tu kwamba ametengeneza records kwamba ameingia touch yake ya kwanza akafunga. Hiyo ni record ambayo ametengeneza. Lakini sasa tukianza kwenda extra sasa, mpaka wengine nimeangalia leo si ana miguu ya magoli. Sasa hapa ndo mnakwenda sasa hii changamoto ipo mpira wetu. Yeah. Kwa hiyo binafsi mimi nimechukulia kwamba ameanza vizuri. Kwanza inakwenda kumuongezea confidence kwa sababu alikuwa hayupo muda mrefu kwenye timu, ndio mechi yake ya kwanza, touch yako ya kwanza unafunga, kuna kitu kinaongezeka. Lakini pia ametengeneza bond na mashabiki. Mechi imekwisha, mashabiki wameweza kumnani. Kwa hiyo ile imekwenda kumpunguzia pressure. Kwa hiyo itamfanya azidi kujiamini na kujaribu vitu vingine vizuri ambavyo anavyo. Kwa hiyo ni mguu mzuri. Unajua ukianza vile maana yake inakupunguzia pressure. Kama angeanza vibaya maana yake ingeweza kumtoa. Kwa hilo itakwenda kumsaidia katika career yake na katika mechi zinazofuata, lakini sio kwa sifa ambazo tunazitengeneza hazikustahili kutokana na tulichokiona. Unless mimi nilikuwa naangalia mechi nyingine, nilikuwa naangalia mechi nyingine.
Unaiona Simba kufuzu hatua ya robo finali michuano ya kimataifa, ilhali kwenye kundi lao wanashika mkia wakiwa na alama 0.
Kwa maana ya mahesabu ya calculations, ukisema afuzu utakuwa unakosea kwa sababu amefungwa mechi mbili katika mechi sita, maana yake ana uwezekano wa kupata alama 12 kimahesabu, kwa maana calculator hiyo inawezekana, na 12 katika klabu bingwa hatua ya makundi, maana yake unafuzu automatically kwenda katika hatua ya robo final.
Ana mechi moja. Calculate.
Lakini katika uhalisia ni ngumu kwa sababu anachokionyesha alichonacho na opponent wake ni vitu viwili tofauti. Yaani leo ukiangalia mpira wa Esperance ambao nimeuangalia mimi mechi zake zote mbili ya Stade Malien na mechi ya Petro, nikimwangalia na Simba hii sioni Simba ikitoboa, whether iwe ni ugenini au nyumbani. Kwa hiyo siwaoni yani kifootball sioni akivuna alama katika mechi za Esperance zote mbili. Akajitahidi labda nyumbani alama moja, lakini kule manake naona kwamba anakwenda kuacha alama nyingine tatu ya Tunisia.
Zingine.
Kwa hiyo atakuwa anabakisha alama ngapi? 9. Katika 9 hizi ana mechi moja ya away dhidi ya Petro. Maana tunazungumzia aanze kupambana kwenye alama 6 saje 6 anaweza kafuzu. Sasa itakuwa ni changamoto nyingine ya kuizungumzia. Yeah.
Lakini uwaone kabisa
Kwa maana ya football mimi sioni akiwa na nafasi kwa performance yake, na sio tu kwamba kwa mechi mbili, hata Azam kafunga mechi mbili, Singida kafunga mechi moja akadraw moja.
kwa performance hii.
Naona kwamba Singida na Azam wanaweza kawa na nafasi kidogo at least Kuliko hata Simba kutokana na nilichokiona. Sawa, kwa tathmini yangu mimi.
Mm. Mm.
Ingawa hata Yanga bado hajafuzu kutokana na aina ya kundi alilonalo.
Mhm. Mm.
Ila kama utaamua kutoa asilimia, pengine Yanga ana asilimia 40 ya kuweza kufuzu.
Mm.
Kwa sababu mechi ambayo itakayoamua ni mechi ya Ahli nyumbani na ugenini.
Mm.
Lakini ukisema uzipange hivi, Simba ndipo kwenye wakati mbaya zaidi, kwa sababu si kwamba hana alama, hata Azam hana alama, lakini kikosi chao kina mapungufu kuliko Azam ambaye naye pia amekuwa hana alama.
Mm. Mm. Kwa namna sasa ambavyo unaitazama Simba kwenye michuano ya kimataifa, unadhani ya kwamba kilichokuwa kikiwaangusha kikubwa zaidi ni alikuwa meneja Dimitri Pantev ndiye Mm.
Si kweli, si kweli. Nimekwambia Simba ni ile ile. Yaani wala sio Pantev, sio, huo ni uongo tu.
Mm.
Utofauti wa Pantev na Matola wa jana, kama Pantev hakupata bahati ya timu nyingine kupata kadi nyekundu.
Eh?
Pantev hakupata bahati ya refa kutoa kadi nyekundu kwa opponent.
Aha.
Matola akapata bahati, refa akatoa kadi nyekundu mapema, ndio utofauti ulipoonekana.
Mm. Ndio tofauti wa Simba, tofauti wa Matola na Pantev.
Ulipoonekana, lakini hakuna utofauti wowote. Shida ya Simba ipo kwenye kusajili. Wachezaji wao waliowasajili tofauti na malengo wanaoyaimba kila siku kwa watu, ni vitu viwili tofauti, yaani haviendani.
Mm. Mm.
Yaani unasajili sawa mtu wa kawaida, afu unataka unatengeneza watu akupatie kitu cha juu ambacho tofauti na kile ambacho mtu ambacho umekisajili. Kwa hiyo haya mambo ya Pantev nini, hata aje kocha mwingine yoyote kwa ile timu pale ni ngumu.
Mm.
Ndio maana hata Fadlu ameondoka aliko kwenda kule, sio anafanya vizuri.
Mm.
Ile resource ambayo unaitumia ndio itakwenda kuamua.
Unadhani pengo kubwa haswa kwa mnyama Simba lilikuwa ni kocha ama uongozi wa klabu ya soka ya Simba ndo hauko sawa na vile ambavyo mashabiki wao wanahitaji
Pengo kubwa ni kwamba hawana wachezaji wazuri. Haya mambo ya management watajua wenyewe. Lakini wachezaji
wale quality?
wanaowasajili hawaendani na malengo wanayoyaimba kila siku.
Mm.
Yesu, unaelewa?
Mm.
Yaani wachezaji wanaowasajili ni wa kawaida. Mimi hata wachezaji wazuri wa kawaida. Na wachezaji ambao labda tu mfano mdogo leo hii, wachezaji wangapi wa Simba ambao wanaweza kwenda wakaanza Yanga au Azam?
Mm. Wachezaji wangapi
Wa Simba ambao ukampeleka Yanga au Azam first 11 akaanza cha Simba.
ambao wapo kwenye kikosi sasa hivi? Maybe Mpanzu.
Sasa bado tunataka tena uwe bingwa Tanzania, uende klabu bingwa ukachukua bingwa, haiwezekani. Sio, unaelewa? Yaani haiwezekani. Kwa hiyo ile quality ambayo wameisajili ndio inayo wahukumu.
Mm.
Sasa kinachotokea ni kwamba unasajili kawaida, alafu unatoka public mnaanza kuzungumza kwamba safari nusu finali, na kwa sababu Watanzania wengi mpira hawajui, wanaamini.
Mm. Mm.
Unajua sisi tunaishi kwa maneno, sio uhalisia. Yaani maneno ambayo yanazungumzwa haya ndio watu wanachukua wanaenda nayo. Kwa hiyo changamoto katika misimu yote hii wala sio makocha. Changamoto ni kwamba wanasajili wachezaji ambao hawareflect na malengo wanayohitaji.
Mm.
Ndio shida iko hapo tu. Leo hii Yanga akishindwa kuingia robo finali utamlaumu kwa sababu wachezaji waliosajili wana deserve kucheza robo finali.